Mkuu wa shule ya sekondari Lugoba. Kwa kweli kuna umuhimu mkubwa kwa sababu watoto hawa wanatoka shule ya msingi wakiwa wamesoma masomo yote kwa Kiswahili isipokuwa somo moja kwa Kiingereza ambayo ni Kiingereza. Sasa wanapokuja shuleni inakuwa ni kinyume chake. Masomo yote ni Kiingereza isipokuwa Kiswahili. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa walimu kutumia Kiingereza wakati wa mawasiliano na watoto wao, ima iwe na wakati wa kufundisha au hata wakati wa kuwasiliana nje ya madarasa. Hii itasaidia mtoto kupata maneno mengi ya Kiingereza kuliko yale yanayotumika darasani, kwa sababu kule darasani kuna maneno maalum yanayotumika, labda what is biology inatumika hiyo, lakini tukija nje, kama mwalimu ataendelea kuongea Kiingereza na mtoto, mtoto atapata maneno mengine. Anaweza siku moja akaambiwa define biology, akaelewa kwamba kumbe ukiambiwa define biology ni sawa tu na kuambiwa what is biology. Na kwa maana hiyo mtoto atakuwa na uelewa mkubwa wa kuweza kuongea Kiingereza na kukitumia Kiingereza katika kujibu maswali. Lakini pia anapoona maongezi na mwalimu wake, mwalimu ukimsikiliza mtoto anayeongea Kiingereza akikosea, wewe si ndio utakiongea vizuri, kwa maana hapo ulikuwa unamaanisha hivi, mtoto ataelewa, kesho hatarudia lile kosa alilolifanya. Kwa hiyo kuongea Kiingereza wanafunzi ndani ya shule kwa kweli kutawasaidia kwa kiasi kikubwa kuyaelewa masomo mengi, kwa sababu masomo yote tisa yaliyopo shuleni yanafundishwa kwa Kiingereza isipokuwa Kiswahili peke yake. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa walimu kutumia Kiingereza wanapowasiliana na walimu na wanafunzi wao, lakini pia hata wanapowasiliana wao kwa wao mbele ya wanafunzi wao. Kwa hiyo watumie Kiingereza ili wanafunzi wapate kuiga matumizi ya Kiingereza, na hapo ndio itawajengea katika kujiamini na kukitumia Kiingereza katika masomo yao. Asante.